Tumeingia salama na tumetoka salama. Hilo ndilo kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah. Ndio.
Karibuni kwa maswali.
Mwalimu, mmeweza kupata ushindi wa magoli 4. Kiufundi kabisa unahisi ni udhaifu wa wapinzani wenu ama ni ubora wa wachezaji wako kwa siku ya leo?
Siku zote unapoingia kwenye kushindana ili uonekane mshindi, hasa kwenye mchezo wa mpira miguu, ni lazima ufunge, ndivyo sivyo? Kwa hiyo basi sisi tujitahidi tufunge ili tuwe washindi. Kwa hiyo haijalishi walikuwa wapinzani wetu wako vipi, lakini kubwa ni kwamba tukuja kushindana nao, lakini mwisho yote tulijiandaa ili tushinde. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumeshinda.
Unahisi mliweza kuwawini wapi ama kuwashinda wapi wapinzani wenu?
Mchezo wa mpira ni mchezo wa ushindani, unajua tunacheza kwa weko namba, sio? Kwa hiyo tunazidiana mbinu, ujanja. Kwa hiyo nacheza na African Sports, sio timu ya kubeza, timu ambayo iko kwenye first division, au sio? Kwa hiyo unapocheza na timu hasa kwenye mashindano haya ambayo yanahusisha na mtoano, hautafuti alama, unatafuta matokeo. Kwa hiyo unapocheza mechi kama hizo utakuwa kuna mikakati yake na utaratibu wake. Kwa hiyo tulikuja kwa kuheshimu African Sports kwamba tunashindana na washindani, kwa sababu mpaka wanafika kwenye hatua ile hawakupigiwa kura, kwa sababu walifika kwenye hatua ile kwa kushinda. Kwa hiyo tuliamini kabisa tunacheza timu ambayo ni washindani, na kweli ni washindani, lakini mwisho ya yote sisi tumewashinda.
Coach, kutokana na aina ya mashindano haya ya Azam Sports Federation Cup, aina ya mtoano kama ambavyo umesema wewe, namna ambavyo tunakutoka kwenye hizi hatua za awali tunakuwa kwenye hatua ya 16 bora.
Naam. Ndio.
Sasa hivi je, mmeshinda mnaelekea kwenye hatua ya 8 bora.
Ndio.
Ndivyo ambavyo mashindano yanazidi kuwa magumu, kwa sababu wale bora ndo ambao wanabaki kwenye mashindano.
Ndio. Ndio.
Pengine nini ambacho sasa nyinyi mnakiona ama mmekitarget wakati sasa mmetoka kwenye hizi hatua nyingine za awali mnakwenda kwenye zile hatua ngumu kwa Simba, na mkiwa Simba pia naamini mnayo malengo ya kulitoa taji hili?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Kila mnavyozidi kusonga mbele ndio kama vile ulivyopanda mlima, sio? Kila unavyozidi kwenda kileleni ndio ile kazi inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo na mashindano ndivyo yalivyo, kila unavyokwenda juu ndivyo unapokuwa nayo uzito wake unaongezeka. Na kwa kuwa uzito wake unaongezeka, na sisi tunajitahidi zaidi kujitayarisha vizuri kutokana na uzito ulioko mbele yake. Kwa hiyo naamini kabisa hatua inayokuja itakuwa ni ngumu, na sisi tunaenda kujiandaa vizuri katika hatua ngumu ambayo iko mbele yetu.
Mwalimu, pamekuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha leo kulinganisha na kikosi ambacho kimepita.
Ndio.
Nini ambacho ulikikusudia?
Nilikusudia kwa sababu wote wacheze, kwa sababu wale wachezaji wangu wote ni wa Simba na wale wamesajiliwa Simba kuitumikia Simba. Kwa hiyo walikuwa wanatimiza wajibu wao wakitumikia Simba. Ndio maana mabadiliko yale ukayaona, dada yangu kipenzi. Haya.
Coach, kuna wachezaji ambao wamefunga leo, Mohamed Musa pamoja na Johnson Mwanuke.
Na.
Walikuwa hawapati nafasi, leo wamepata nafasi, wameweza kutumia na wameonyesha walichonacho. Kama benchi la ufundi mliwaandaaje kujiamini kuelekea kwenye mchezo huu, lakini kwenye mechi nyingine pia wanahitaji kuaminiwa na kupewa nafasi kama wanavyoonyesha kwenye mechi ya leo?
Kwanza kabisa labda niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, mchezaji ukishasajiliwa na timu yoyote ile, kazi yako ni kwenda kuitumikia ile klabu kwa kufanyaje? Kwa kucheza. Lakini hawalingani. Kwa hiyo inapofika fursa sasa, na kila mmoja apate fursa yake, ili kesho unapotaka kumhukumu mtu au kumjaji mtu kwa uwezo wake, ni baada ya kumpa nafasi ya kufanya nini? Ya kucheza. Kwa hiyo kwa kuwa mechi kama hizi tunapo nafasi ya kucheza, tumewapa wale vijana ambao wengi huwa katika mechi kutokana na mashindano yaliokuwa huko nyuma walikuwa hawawezi kupata nafasi ya kucheza, tumewapa wao nafasi ili nao sasa waonyeshe uwezo wao. Na watu wajue kwamba kuna wachezaji wamesajiliwa Simba na wako tayari kuitumikia Simba na kama walivyotumikia Simba leo. Kwa hiyo ni kwamba unapopata fursa kama ile, ni vyema ukawapa wachezaji nafasi, kwanza wewe kama mwalimu kuwaona, na wao kuonyesha uwezo wao, na mwisho wa yote ni wewe sasa kuanza kutengeneza ile safu yako. Ile unapojisifia ni na kikosi kipana na kikosi kipana, lakini cha mazoezini, kitaishia mazoezini. Lakini unatakiwa una kikosi kipana ambacho wakati wowote mashindano ya aina yoyote unao wachezaji wa kutumikia mashindano yale.
Kwa hiyo leo nawashukuru sana wachezaji, wameonyesha uwezo wao na nyie mmewaona, basi kubwa tuwaombee tuendelee kufanya vizuri.
Maswali mawili ya mwisho. Coach, leo mmescore goli 4 au bao 4.
Naam.
Awali coach mkuu alikuwa anasema kwamba nafasi zinatengenezwa nyingi lakini mabao hayapatikani mengi.
Ndio.
Je, kwa idadi ya mabao ni kwamba tayari mshapata chemistry ya kuweza kufunga zaidi hasa kuelekea katika mechi yenu ijayo?
Najua labda nikwambie kitu kimoja. Unajua swala la kufunga ni lingine na swala la kutengeneza nafasi ni jambo jingine. Kuna watu wengine wanaweza kawa hawafungi na sababu yao hawafungi kwa sababu hawana uwezo wa kutengeneza nafasi. Sisi tulikuwa tunatengeneza nafasi lakini hatuzitumii. Lakini sasa kwa kuwa tunarudi kwenye viwanja vya mazoezi, ile zoezi la kutengeneza nafasi na zoezi la kutumia nafasi tumejaribu kuyafanyia kazi yale mapungufu, kwa sababu kwenye mechi kuna mazuri, kuna mapungufu. Mapungufu yetu yalikuwa tunatengeneza nafasi lakini hatuzitumii nafasi. Leo tumetengeneza nafasi, tumezitumia nafasi. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tunaanza kupata dawa ya kutumia nafasi tunazozitengeneza.
Swali la mwisho.
Sawa, mimi nikurudishe kwenye lile swali la wachezaji wawili ambao wamefunga leo. Mohamed Musa amefunga. Nakumbuka kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal, mchezo wa kirafiki, alipata nafasi ya kuingia dakika zile za mwisho akakosa bao ambalo wengi waliona kama ni bao jepesi yeye kukosa.
Naam. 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 Ndio.
Lakini baada ya pale, baada ya mechi kumalizika, wewe ulichukua takriban kama dakika 3 mpaka 4 kuzungumza naye. Leo amefunga, wewe umefurahi kwa namna ambavyo picha ilikuwa inaonekana. Lakini baada ya yeye kushangilia na watu wote akakufuata wewe. Pengine siku ile ulimwambia nini baada ya kukosa nafasi ile ambayo watu walikuwa wanaamini ya wazi, na leo amefunga, nini ambacho umekiona na yeye amekwambia nini baada ya kufunga?
Ndio. Ni kweli swali zuri. Mohamed ni kijana mdogo sana unajua. Sasa na hizi timu zetu na pressure iliyokuwepo, na bahati nzuri mimi nilikuwa nacheza position ambayo anacheza yeye. Maana kazi yangu kubwa ilikuwa ni kufurahisha watu na kuwaudhi wengine, yani kufunga. Kwa hiyo nilimwambia inapotokea nafasi kama zile, nini cha kufanya ili uweze kutimiza malengo yako ya kufunga. Si umeelewa? Kwa hiyo nilizungumza naye sana. Kwa hiyo kwenye mpira unaweza kutengeneza nafasi moja na ukapata hiyo hiyo. Na ukishindwa kuitumia basi mwisho wa yote watu watalia na wewe. Kwa hiyo nilimuelewesha, na bahati nzuri tumekwenda kwenye viwanja vya mazoezi, nikawa nazungumza naye na train naye na jinsi gani ya kufunga, once kitokea kama ile fanya nini. Basi leo ilipotokea, nafikiri ananiambia ilipotokea nafasi ile nikakukumbuka mwalimu. Ndio maana akaja kwangu kabla basi kuwe na consistency. Unapotaka kufunga kuna mwendelezo wa kufunga, ni ufundi. Kwa hiyo lazima ujizoeshe kufunga kama vile unavyojizoesha kula. Usipokula usiwasikia njaa. Sasa na vile vile unapojizoesha kufunga inakuwa hivyo kwenye kichwa chako kwamba ikifika